Fedha za 10% kukosa wakopaji ziache zikae kuliko kuwakopesha wezi wanaoenda kuzitafuna zisirudi. Hatuwezi kutoa pesa iende eti kwa sababu tunataka kucomply na ukopeshaji. Ni afadhali zibaki wazikute, tupate hoja ya hela imebaki kuliko hoja imetoka, hela imetoka imeenda kuliwa. Tumeelewana? Hapo hoja mbaya ni ile ya hela imeenda kuliwa kuliko hela ime. Hey, sina vikundi sasa niende nikatengeneze vikundi hewa hela ipotee. Pesa ibakie kuliko iende ikatumike na wajanja wajanja ambao hawana cha kufanya eti kisa tunataka kucomply na ukopeshaji. Na kama kuna utaratibu mwingine, mimi ndio nimeshatoa maelekezo, kwa hiyo hamna namna. Na mimi ndio mkuu wa mkoa. Wewe kwenye mkoa wangu ni afadhali nisikie kuna hoja ya pesa imebaki kwenye akaunti. Wale jamaa wataenda watasema hawa jamaa hawakukopesha, lakini na wao wakisema hawajakopesha watufanyie audit ya vikundi ambavyo vilistahili kukopeshwa havijakopeshwa. Kama havipo manake hatuna, tufanye nini? Kuliko twende tukakopeshe eti kwa sababu eti ni lazima tukopeshe, kila mtu tumkopeshe. Hapana. CAG si ndio bwana? Yaani tunaenda kutoa hela, tunaenda kuitumbukiza kwenye shimo eti kwa sababu tunataka kucomply na taratibu. Hapana. Tumeelewana vizuri? Naomba kila wilaya kama kuna mashauri ambayo TAKUKURU bado wanayachunguza, niandikieni, andikieni kwa katibu tawala. Natoa siku 5 mpaka Alhamisi ya wiki ijayo, Alhamisi ya Jumatano wiki ijayo, mwe mmeshaandika. Kuna shauri hili tumepeleka TAKUKURU tarehe, kwa mfano yule bwana ni mwaka gani? Nasema umewapeleka watu wanachunguza toka 2013 mwanzoni, si ndio? Tuandike 23, tuandikie. Andika barua ile, ambatanisha barua uliopeleka kule. Rasi ulikusanya hizo niletee. Tukubaliane hatua za kuchukua, tukae na huyo mtu wa TAKUKURU. Tumwambie wewe unakula mshahara kwa sababu ya kuchunguza hela hizi nyingine. Vipi bwana? Mbona mambo hayaendi? Tukubaliane. Sawa? Hilo tumekubaliana. Mwisho nimetoa maelekezo hapa na deadline. Nategemea kuona yakitekelezwa moja baada ya lingine kwa muda tuliokubaliana. Sitegemei kuona tofauti na hivi. Tukikubaliana tukatekeleza, tutakuwa marafiki, tutafanya kazi kwa raha. Na sijajua hapa mnada wanaochoma choma nyama, tutaenda mnadani, tutachoma mbuzi tule. Na kama kuna kile kitoweo mnataka kuonja, njooni, mimi nitawachemshia supu, mtapata supu ya moto kabisa. Lakini vinginevyo tutakuwa maadui. Tumeelewana? Vinginevyo tutakuwa maadui. Na mwisho mimi niwashukuru kwa kikao.